Sura nyingi sana za Mungu ambazo kiuhalisia sio sura halisi za Mungu. So si ajabu ukipata Mungu anaelezewa na kubandikwa picha ambazo ni za ajabu. Ukiona hilo unajua kwamba ni kwa sababu uko na ule uhakika wa jinsi ambavyo Mungu alivyo. So huwezi kuchanganyikiwa. Utajua tu ni kwamba Mungu hayuko hivyo, ni ile wamemwelezea hivyo na sio kwamba yuko hivyo. So akielezewa vizuri kutoka kwenye maandiko, tunaweza kuwa na picha halisi ya Mungu. So Wakristo wengi sana hawana uhakika na Mungu. Unajua hiyo inazalishwa na mafundisho potofu. Wakristo wengi sana hawana uhakika na Mungu. Hiyo ndio inazalishwa na mafundisho potofu. Yaani mafundisho potofu inakunyima ule kuwa na uhakika na Mungu. So na ndio maana ukisikiliza maneno mengi ya Wakristo huwa yana tofautiana. Yana tofautiana. So kwa sababu tu kuna tunaangalia katika tafsiri tofauti tofauti za Mungu ambazo sio halisi. So tunaweza tukakutana maybe na haya mambo Wakristo ambao hawana uhakika na Mungu. Na nasema kwamba hiyo inazalishwa na mafundisho mapotovu. Imewanyima watu uhakika kuhusu Mungu. Imewanyima watu uhuru wao ndani ya Kristo. So yani watu wanatembea kwenye mashaka kuhusu Mungu, kuhusu tabia ya Mungu. So tunapokutana watu kama hawa, unajua tu tatizo liko wapi. Sio kwamba kwa sababu umeshamjua Mungu na una uhakika kuhusu tabia yake, so na wewe huwezi kubebwa na mitazamo yao, bali unaweza ukasimama kwa ujasiri na kuelezea na kufunua tabia halisi ya Mungu. Sio kubebwa na kuanza kusema na kuanza kusema saa which is which. Ni hii ama ni hii. Umeshajengwa kwenye msingi mzuri wa kuwa na uhakika na kujua kwa hakika tabia ya Mungu, sura halisi ya Mungu. So unapokumbana na kutana na watu kama wale, unasimama kwenye nafasi, unamfunua Mungu. Unamfunua Mungu tabia zake. Pale ambapo wanaharibu na kusema uongo juu ya tabia ya Mungu, unasimama kwa ujasiri. Tunasimama kwa ujasiri na kufunua uhalisia wa Mungu kwao. Manake tunajua tu ni kile ambacho wamelishwa, kile ambacho wamelishwa. Ndio maana kuna umuhimu wa kumfunua Kristo kila mara tulipo na nafasi. So Yohana 1:18.
Yohana sura ya kwanza mstari wa sura 8 ama 18.
18. Oh.
Mstari wa 18. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Mungu Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Amen. Anasema kuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Kuna neno aliyemfunua ambalo kwa Kigiriki ni exegomai. Neno aliyemfunua ni exegomai kwa Kigiriki. Oh, kuna wale wana simu. Exegomai ni E X E E X E G E O M I G E O M A I X E Exegomai E X E G E O M A I. Exegomai maana yake ni sawa na kuelezea au kufundishia au kuonyesha uhalisia au kuweka wazi. Tunasema maana yake ni sawa na kuelezea, kufundishia, kuonyesha uhalisia au kuweka wazi. So ni sawa na kusema kwamba exegesis ya Mungu ni Yesu Kristo. So ni sawa na kusema exegesis ya Mungu ni Yesu Kristo. Next spell exegesis. E X E G E S I S. So hakuna aliyewahi kumwona Baba ila kupitia Yesu tumemuona Baba. Ndio maana nasema kwamba njia pekee ya kujua Mungu anapenda nini ni kumjua Yesu. Aha, so njia pekee ya kujua Mungu anapenda nini ni kujua Yesu, na sio kusema najisikia vizuri moyoni. Na feel good. Hili jambo litakuwa Mungu analipenda. Sio kusema najisikia vizuri moyoni, hili jambo litakuwa Mungu analipenda. Hapana. Mwangalie Yesu.
So ili wewe kujua Mungu anapenda nini, anataka nini, sio kuangalia hisia zako. Haitegemei hisia zako. Haitegemei hisia zako, bali kile ambacho Mungu anataka kwako amesha kuonyesha, ameshaweka wazi kwenye neno lake. Kwenye neno lake. So tunapomwangalia Kristo kwenye neno lake, tunaweza tukajua ni nini ambacho Mungu anataka kwetu. Tunaona kile Mungu anataka kwetu na kile ambacho alifanya kwetu. So tunamwangalia Yesu ili tujue Baba anayachukuliaje mambo. So ikifika swala ya kile ambacho Mungu anataka juu ya maisha yetu, haitegemei kabisa hisia zetu. Haitegemei kabisa hisia zetu. Hisia zinaweza zikawa ziko kinyume kabisa, ziko against, lakini hicho hicho chenye hisia ziko against, hicho hicho ndio mapenzi ya Mungu. Ndio Mungu anataka tufanye. So sema tusipomwangalia Yesu tukatazama kitu kingine chochote. Tusipomwangalia Yesu tukatazama kitu kingine chochote, tutapata picha mbaya ya Mungu na mwishowe tutapata majibu yasiyo sahihi. Tusipomwangalia Yesu tukatazama kitu kingine chochote, tutapata picha mbaya ya Mungu na mwisho tutapata majibu yasiyo sahihi. So kumjua Yesu, tumeona kwamba kumjua Yesu ni kumjua Mungu na ni kujijua pia. Kumjua Yesu ni kumjua Mungu na ni kujijua pia. Taachia hapo, simama kwa miguu yako.